Jenerali wa juu wa Marekani Jumanne alielezea waziwazi tathmini ya kuondoka kwao nchini Afghanistan.
And I think one of the other senators said it very well. It was a logistical
Ilikuwa ni mafanikio ya kiufundi, lakini kimkakati tumeshindwa.
Na kwa ujumla vita vimekwisha.
outcomes in a war like this.
Matokeo yake ni kwamba mkakati umeshindwa, adui ndio amekamata uongozi mjini Kabul. Hakuna njia nyingine ya kueleza hilo. Hayo ndiyo majumuisho ya miaka 20, sio siku.
Milley pamoja na mkuu wa komandi kuu ya jeshi la Marekani Jenerali Frank McKenzie wamesema binafsi walitaka kubakisha kiasi cha wanajeshi 2,500.
That Senator Reid mentioned early on. My assessment was back in the fall of 20 and remained consistent throughout.
Tathmini yangu inarejea nyuma hadi mwaka jana na bado iko vile vile kwa kipindi chote.
We should keep a steady state of 2,500 and perhaps up to 3,500, maybe something like that, in order to move to a negotiated solution.
Ni vyema tuache kiasi cha wanajeshi 2,500 na huenda tungeongeza hadi 3,500, pengine idadi kama hiyo, ili kuweza kusonga mbele kupata suluhisho mwafaka.
I recommended that we maintain 2,500 troops in Afghanistan.
Nilipendekeza kwamba tuwaache wanajeshi 2,500 nchini Afghanistan. Pia nilipendekeza mwaka jana wa 2020 kuwa tuwe na kiasi cha wanajeshi 4,500 wakati huo. Hayo ni maoni yangu binafsi. Pia nilikuwa na maoni kwamba kuondoa wanajeshi huenda kwa hakika jeshi la Afghanistan litaanguka na hatimaye serikali ya Afghanistan nayo itaanguka.
Maelezo ya majenerali hao yalikuwa kinyume na yale ya Rais Joe Biden ambaye alisema kuwa hakumbuki mshauri wake yeyote kumsihi kuacha kikosi kidogo cha jeshi la Marekani nchini Afghanistan. White House Jumanne imetetea tena uamuzi wa kuondoa wanajeshi wote.
And if we had kept 2,500 troops there,
Kama tungewaacha wanajeshi 2,500 huko, tungeongeza idadi ya wanajeshi. Tungekuwa tuko katika vita na Taliban. Tungekuwa na maafa zaidi kwa upande wa wanajeshi wetu. Huo ndio ukweli. Kila alifahamu hilo vyema.
Wote wa Republican na wa Democrat waliushambulia utawala kwa kuwaacha nyuma wa Marekani na washirika wao wa Afghanistan baada ya rais kusema kuwa hawatafanya hivyo. Pia waliuliza maswali ya moja kwa moja kuhusu hali ya baadaye ya vita vya kupambana na ugaidi huko. Maafisa wa juu wa jeshi pia wamerejea kusema kwamba upelelezi wa Marekani umeshindwa kuona kuanguka haraka kwa Kabul, lakini katika mafunzo waliojifunza walikuwa na ujumbe kwa viongozi wa kiraia wa Marekani.